Kwenye kazi zetu tunawafundisha wakulima kupata mbegu bora, tunaziita mbegu za kiagronomia, kwa maana kuanzia kuandaa shamba mpaka kuuza, hatua zote zile ndio tunafundisha. Lakini kwenye uzalishaji, ekari moja ukipata hasara angalau uvune gunia 10.
Wanacheka hawaamini.
Lakini hiyo inategemea umetumia mbegu ya aina gani. Sawa? Kuna mbegu ambazo unaweza ukapanda hiyo, kwa mfano mbegu za chotara, ukipata gunia 10 ni hasara. Ukipanda mbegu za kawaida ambazo tumezoea, kuna mbegu ya Stuka, TMV1, Star, hizo ndo unapaswa kupata angalau gunia 6, 7. Nasema hasara kwa sababu gani? Zile mbegu za chotara zenyewe zimetengenezwa na wataalamu ambao ni wataalamu wa kilimo, ili ekari moja upate kuanzia gunia 15 hadi 35. Sawa? Gunia 15, mzee ananiangalia. Unaweza ukaona ni historia, lakini niwaambie ni mambo ambayo yapo na hapa hapa Gairo watu wanafanya hivi. Kuna sehemu yake mimi mtaalamu wa hapa, lakini nafanya na sehemu nyingine. Mwaka ule ambao ulikuwa mwaka mbaya, achana na huo mwaka msimu uliopita. Msimu ule ambao watu hawakuvuna, kuna mkulima tulimfundisha kijiji cha Ngayage, alipata gunia 17. Mvua ya shida, ila tukampa utaalamu akalima vizuri mbegu bora, na tulitumia mbegu moja inaitwa Aminata. Aminata 105. Amepata gunia 17. Mwaka huu ulioisha huu, mkulima mwingine amepata gunia 19. Eka hii ni kufuata tu utaalamu, na utaalamu wenyewe sio mgumu. Wanasema oh bwana, najua bora uko kumanya, najua shida ya wakulima wetu. Unataka una eka 10, unataka upande ndani ya masaa 3 4 urudi nyumbani. Ni jambo ambalo alipo. Lima na eka trekta yako au ng'ombe zako, nenda nyumbani. Tafuta kikosi cha kupanda. Angalau eka moja ikiwa na watu wanne wanapanda eka moja kwa siku. Sasa unatumia muda mwingi kupanda, lakini wakati wa kuvuna ndio watu watakuita nani? Mchawi. Unanipata? Sasa unapata hizo gunia 15 kuanzia 15 na kuendelea kwa namna gani? Cha kwanza, shamba. Kuna watu wengine anafikiri kila udongo unazalisha mahindi, sio? Huwezi kulima udongo wa mchanga, udongo wa kichanga, au kama ndugu zangu wa Kisitu akina Ikilia, maporomoko haya, alafu unategemea kuvuna. No, tafuta shamba ambalo ni nzuri udongo. Lakini cha pili, tumia mbolea. Mbolea sio lazima ununue viwandani. Chonde chonde, sio lazima. Mbolea hizi hizi za samadi. Huyo mkulima tuliyemfundisha aliyevuna gunia 17 msimu mbovu alitumia mbolea ya samadi. Tena wengine ukitaka kufanikiwa zaidi, mbolea za wanyama ambazo ni bora zaidi kwa Tanzania hii ziko za MB, ya kwanza ni mbolea ya kuku. Maana nikwambia mbolea ya popo huwezi kupata popo, labda unaoishi milimani kwa. Popo ndio huwa anatoa mbolea yenye virutubisho vya kutosha kabisa vingi, anafuatia kuku. Inayofuatia kwa ubora nyingine, japo wengine watasema astagfirullah, ni kitimoto. Kuna anayesema astagfirullah? Kitimoto. Ukipata hizo mbolea ukapandia mahindi yako, utavuna mahindi ya kutosha. Lakini kingine ni uchaguzi wa nini? Wa mbegu. Sio kila mbegu, anawaambia kila siku mwenyekiti kwenye vikao tunaongea, sio kila mbegu inafaa kupandwa Gairo. Mtu anakuambia naomba mbolea nani mbegu ya aina ya tembo, seed kwa aina ya tembo. No, haifai. Kuna mbegu zinatengenezwa kwa ajili ya kupanda ukanda wa kati ambao na sisi tupo. Kuna mbegu zinatengenezwa kwa ajili ya kupanda kanda ya ziwa. Kuna mbegu nyingine zinatengenezwa kupandwa kanda ya Arusha. Kuna nyingine nani huko Mbeya huko nyanda za juu kusini. Ni kwa sababu jiografia, joto, hali ya hewa, mwinuko kutoka usawa wa ardhi, wanaangalia vitu vingi vinatofautiana. Sawa? Kwa hiyo lazima uchague vizuri mbegu, ni mbegu ya aina gani nafaa huku.
Si ndio? Lakini sana sana cha mwisho ambacho wakulima wengi anaweza akanunua mbegu akaweka mbolea akaja kushindwa kwenye nini? Kwenye kupanda. Panda kwa kutumia nini? Vipimo. Panda kwa kutumia nini? Vipimo tunavipataje? Kila mbegu ina kipimo chake. Kwa mfano niliyokuambia Aminata tuliyompa mkulima aliyevuna gunia 15, 17. Kipimo chake kutoka mstari mmoja hadi mstari mwingine ni sentimita 50. Si unanipata? Lakini mbegu nyingine wanakuambia sentimita 75, wengine mpaka 90. Si ndio? Sasa angalia ni mbegu gani na vipimo vyake ni vipi. Bahati nzuri wengi wanakuwa wameandika. Kama